Gilly Bonny Online TV.
Asante sana, niwashukuru wanahabari, na kama alivyosema Makene, kwa kweli mmetustahimili, mmekuwepo kuanzia asubuhi tulipoanza hili zoezi mpaka tulipofika kukamilisha, na sasa mko na sisi tukiweza kuwapa na sisi tathmini fupi tu ya wapi tulipo na wapi tunaenda. Tulikuwa tumefanya hatua ya awali ambapo ilikuwa ni kutia nia, wakatia nia wagombea 11. Baadaye tukaingia hatua ya pili ambayo ilikuwa ni kuchukua fomu, kwenda kutafuta wadhamini na kurejesha fomu. Katika zoezi hilo wameweza kukamilisha watu 7 kati ya wale 11 ambao walikuja, walizungumza na ninyi, wakachukua fomu na wakaenda kutafuta udhamini. Tunashukuru Mungu wote wameweza kufika kwa wakati na tumeweza kuwapokea ofisini na tumeweza kupitia kuanza kupitia tu mapitio ya awali ya makabrasha yao kwa ajili ya kuona tu kwamba mambo yote ambayo walitakiwa walete. Walitakiwa walete vitu 8 na vyote vitaenda kukaguliwa, kupitiwa na kuthibitishwa. Walitakiwa walete fomu zao, walitakiwa walete wadhamini, orodha ya wadhamini waliowadhamini, walitakiwa walete nakala ya kadi hai, manake lazima mwanachama hai amelipa na ada yake. Walitakiwa walete, jambo la 4 ni risiti ya malipo ya benki, ambapo wengi walileta wakati wanachukua fomu. Walitakiwa walete la 5 ni CV zao kuelezea wasifu wao, wao ni nani, elimu yao na kadhalika. La 7 walitakiwa walete viambatanisho vyote kwa maana ya vyeti vinavyothibitisha yaliyomo kwenye CV zao. Na la mwisho walitakiwa walete uthibitisho wa uraia. Kwa hiyo walileta either birth certificate au passport na kadhalika, kwa sababu lazima uwe raia wa kuzaliwa kuweza kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo michakato mingine itafuata ambapo tutaenda kupitia, kuzithibitisha na kujiridhisha kwamba ziko sawa sawa. Sasa waliorudisha fomu wako 7, nao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Simba Richmond Nio, wa pili ni Mheshimiwa Isaya Mwita Charles, wa tatu ni Mheshimiwa Leonard Toja Manyama, wa nne ni Mheshimiwa Dr. Mayrose Kavura Majinge, wa tano ni Mheshimiwa Gaspar Nicodemus Mwanaliela, wa sita ni Mheshimiwa Lazaro Samuel Nyalandu na wa saba ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hawa wote 7 fomu zao kuanzia siku ya kesho zitaanza kufanyiwa kazi na secretariat, na tunatarajia kwamba tutakuwa na kikao cha kamati kuu hivi karibuni ambacho kitatangazwa kwenu, lakini takriban kwa sasa tunategemea tutafanya tarehe 22 kwa ajili ya kuweza kuanza michakato ya kupitia hawa wagombea, kuweza kuchuja, kupata taarifa secretariat kuhusiana na utafiti wa wagombea, ili basi tuweze kuenda hatua zinazofuata. Mtafahamu mkutano mkuu wetu utafanyika tarehe 29 mwezi huu, ambao ndio tutaamua basi ni nani kati ya hawa 7 atapeperusha bendera kupitia Chadema. Ndugu wanahabari, kwa sasa niwashukuruni sana na niwashukuruni sana kwa kutuvumilia siku nzima, mmekuwa pamoja nasi. Asanteni.
Okay. Wote si ndio mko nao? Ndio.
Waheshimiwa waandishi wa habari, kwanza nawashukuru kwa kuwepo hapa tena, lakini pia niwashukuru kwa uwepo wenu kipindi nilipokuwa nachukua fomu kwa ajili ya kuzunguka nchi nzima kutafuta wadhamini. Ninamshukuru Mungu kwa kutulinda na kutupigania, tumezunguka nchi nzima na kwa kweli nimeshuhudia mambo makubwa na nimejifunza mambo mengi kwamba chama kimeimarika kuanzia kwenye misingi. Nimepata wanachama kutoka chini kabisa, Kutoka Nyamuhongolo huko wilaya Ilemela, katani na mtaani kabisa. Kwa kweli kwa jambo hili ninaamini uchaguzi wa mwaka huu ukiwa huru, bila shaka kwa msingi huu ambao chama kimejijenga, chama kimejiimarisha kuanzia chini, ninaamini kabisa kama uchaguzi utakuwa huru na haki, mambo yatakuwa mazuri kabisa, na Chadema kina nafasi kubwa kwa mgombea atakayeteuliwa kutoa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa misingi iliyojengwa na chama kuanzia huko chini, kuna uwezekano mkubwa kabisa madiwani tukapata wengi na wabunge na hatimaye tukaunda serikali. Lakini pia ninawashukuru sana wanachama wote nchi nzima ambako nimezunguka kwa kuniunga mkono, kwa kunidhamini. Wamenionyesha upendo wa hali ya juu na wameniuliza maswali mengi na nimejifunza mengi sana. Changamoto nyingi ziko kwa wananchi, tunahitaji kuendelea kuzifuatilia na kuzielezea. Chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kina ilani na sera ambayo itakwenda kukidhi haja na matakwa ya kuleta furaha kwa wananchi. Mimi nilishasema kwamba mimi ni muumini wa furaha, mimi ni muumini wa haki na kweli, lakini mimi ni muumini wa uongozi, si muumini wa utawala, kwa sababu ninaamini watawala siku zote hufurahia kutawala na kutawala watu wasiofikiri sawasawa, lakini viongozi hufurahia kuongoza watu wanaofikiri sawasawa, wanaotambua vema haki zao, wanaotambua vema wajibu wao, na hilo ndilo taifa tunalolitaka. Hatutaki kuendesha taifa la watu wasiofikiri sawasawa. Ukimwongoza mtu asiyefikiri sawasawa ni kumkandamiza. Kwa ndio maana nilisisitiza hapo awali, pamoja na sera nzuri za chama, kwamba nitasimamia kutoa elimu ya uraia kwa kina kweli kwa wananchi wetu ili wapate kujua haki na wajibu wao. Na ninasisitiza tena kwamba mtu hawezi akatekeleza wajibu asioufahamu na wala hawezi akatekeleza haki asiyoifahamu. Kwa kama nilivyotangulia kusema, kama chama kitanipa ridhaa ama mtu mwingine ndani ya chama chetu atapata ridhaa, basi chama chetu kimejiandaa kuleta furaha kwa wananchi, furaha ambayo imepotea kwa muda mrefu. Mimi ni muumini wa furaha. Furaha ndiyo msingi wa mafanikio yote. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tunafanya kazi ili tupate furaha. Tunatengeneza maisha ili tupate furaha. Tunawajibika kwenye siasa ili kuleta furaha kwa wananchi. Pengine pia tunaoa wake wazuri ili tupate furaha. Kwa hiyo furaha ndiyo msingi wa mafanikio. Chama chetu kimejiandaa vizuri kuleta mafanikio, kuleta furaha kwa wananchi ambayo imepotea. Tunalenga kuondoa hofu ambayo imeendelea kujikita. Nimekwenda Arusha nikakuta kuna kata moja ya Olasiti, kulikuwa na msiba pale, hata wachungaji wana hofu kuona tu bendera za chama, kuona bendera ya chama imefunikwa kwenye jeneza, wachungaji wana hofu, hakuna furaha kabisa. Hii inasikitisha, lakini tunao wajibu sisi sote na kwa wananchi wote. Niwakumbushe tena wananchi wenzangu huko waliko, kokote waliko, kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi wa ukombozi kwa taifa. Tukifanya maamuzi mabaya tutaliingiza taifa kwenye mwenendo mbaya. Tukifanya maamuzi mazuri tutaliingiza taifa kwenye mafanikio zaidi, kwenye uhuru wa kweli, kwenye furaha ya kweli.
Na mchakato wa kukusanya wadhamini,
Kazi ilikuwa ngumu sana,
naamini umefanikiwa, lakini sawa bwana, karibu.
tumefanikiwa. Asante sana.
Fanya tu zoezi la kukabidhiana hapa upate ushahidi kwamba kweli ulikabidhi, alafu baadaye tutabaki kupitia kitu kimoja kimoja.
Sawa. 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 Sawa.
Kumbuka kuna vitu 8 ambavyo mnatakiwa angalau viwepo ili tuvithibitishe kwamba viko sawa sawa, alafu utatoka nje utakutana na waandishi wa habari, mtaweza kuzungumza kidogo, ueleze safari yako.
Sawa, sawa. Sawa.
Kwa hiyo sasa hiyo begi ni zawadi yako, na sasa hii ndio picha ambayo watu wataitafuta.
Sorry, sogea kidogo.
Asante.
Sorry, sogea.
Asante. Asante. Asante.
Umepata watu?
Grupu ya pili.
Ya yote ni washukuru waandishi wa habari wa Tanzania wenzangu. Takumbuka kama wiki mbili zilizopita nilikuja hapa nikapewa fomu yangu na leo nimerejesha. Lakini nimeona maajabu sana katika safari ya kutafuta wadhamini. Kwanza nimeona ukubwa wa chama chetu. Nimekwenda Zanzibar ambapo kimsingi tulikuwa hatuna nguvu, nimeona, nimefika Pemba, nimefika Unguja, lakini na nchi yote na mikoa yote chama chetu kimekuwa. Na niseme, naelewa kwamba leo ndugu zangu wanarudisha fomu karibu wote. Naomba tu muelewa Tanzania, vyovyote itakavyokuwa imeamliwa, yoyote atakayekuwa amepata uteuzi wa kuwa mgombea wetu, mimi nitamuunga mkono. Hilo ndio jambo kubwa kwamba nitamuunga mkono. Ikitokea mimi, basi naamini Watanzania hawa Wataniunga mkono na tutaleta maendeleo na mabadiliko makubwa katika taifa letu. Asanteni sana.